Mwigulu Nchemba nasikia ana timu ya mpira. Mna habari hizo? Inaitwa Ihefu. Kabla haya hapo alikuwa na timu ya mpira ilikuwa inaitwaje? Mwanzoni ilikuwa inaitwa Singida kitu fulani. Ilikuwa Singida United. Baadaye ikabatizwa jina fulani hivi. Ikabatizwa jina fulani. Ameiuza, amenunua Ihefu. Kwa hiyo bwana Mwigulu Nchemba ni Roman Abramovich wa Singida. Mnamfahamu Roman Abramovich? Nyie mnaangalia mpira wa Uingereza, mmiliki wa klabu. Sasa ndugu zangu, mimi na shida kidogo na hawa wamiliki wa timu za mpira, na kwa hiyo na shida na Mwigulu Nchemba, na nataka tuizungumze na nyie watu wake. Mwigulu Nchemba ni waziri wa fedha na anamiliki timu ya mpira. Waziri mkuu anaitwa Kassim Majaliwa na yeye ana timu ya mpira inaitwa kitu gani?
Namungo.
Namungo. Inaitwa Namungo. Namungo. Yaani siku hizi Ruangwa jimboni kwake. Nyie hamjaenda Ruangwa, mimi nimeenda. Ikungi afadhali. Sasa na Ruangwa nako wana timu ya mpira na inayomilikiwa na waziri mkuu. Pale mahali kabla hujafika Mwanza panaitwaje? Misungwi. Misungwi kuna timu pale inaitwa Gwambina. Hivyo hivyo. Hiyo timu ya Misungwi sasa hivi inamilikiwa na mtu anaitwa Alexander Mnyeti, ndio mbunge wa Misungwi na naibu waziri wa kilimo nafikiri. Kabla ya hapo hiyo timu ilikuwa inamilikiwa na yule ambaye mnamuita siku hizi mwenda zake. Mwenda ndio ilikuwa timu yake. Alafu nasikia sikia yule naibu waziri mkuu anaitwa nani na yeye? Doto Biteko. Na yeye naambiwa na yeye anatengeneza timu yake. Kwa hiyo katika serikali hii waziri mkuu ana timu ya mpira, waziri wa fedha ana timu ya mpira, naibu waziri mkuu anatengeneza timu ya mpira, naibu waziri wa kilimo anatengeneza timu ya mpira. Jamani, niambieni, kuna biashara gani kwenye mpira? Huu utaratibu mmewahi kusikia wapi? Kwa viongozi waandamizi wa serikali kufanya biashara ya umiliki wa vilabu vya mpira. Hizo pesa wamezitoa wapi? Hizo pesa wamezitoa wapi? Mwigulu Nchemba kwao hapo nani hapo? Si hapo? Si amezaliwa hapo? Baba yake si wa hapo hapo? Kwanza jina lenyewe la Kisukuma ameenda kurudia shule wapi huko? Nasema uongo? Amefanya biashara lini na biashara ipi ya kumwezesha kuwa na timu ya mpira? Niambieni watu wa Kiomboi. Kama sio mahali pa kufichia fedha chafu, fedha za wizi, fedha za udhalimu, mapato ya udhalimu yanayoandikwa kwenye Biblia. Kwenye mpira kuna nini? Kwenye mpira kuna nini? Mpaka waziri mkuu awe na timu, waziri wa fedha, naibu waziri mkuu, rais aliyeenda zake na naibu waziri wa kilimo. Sasa kwenye mpira kuna nini mama? Mpaka hawa watu wako kila mmoja Mahali pa kufichia fedha chafu ni nini?